Ya, kwa jina naitwa Dr. Mwanyika. Leo hii niko na mgeni mmoja hapa anaitwa Dr. Chazi na tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na dalili za mimba. Tutazungumzia kiufupi sana kuhusiana na dalili za mimba. Na hii itawasaidia wakina dada ambao wanashika mimba kwa mara ya kwanza. Dr. Chazi, karibu sana.
Nashukuru sana.
Ndiyo.
Kama hivyo alivyokwisha tambulisha Dr. Mwanyika, naitwa Dr. Charles, ni mmoja kati ya wahudumu wa afya.
Karibu sana, karibu sana.
Nashukuru sana.
Sasa kuna mojawapo ya swali ambalo wakina dada wengi walikuwa wananiuliza ilikuwa ni kuhusiana na dalili za mimba. Kuna dada mmoja alikuwa ananiuliza swali kwamba dalili za mimba ni dalili gani ambazo anaweza kaziona akiwa na mimba ya wiki moja. Je, hiyo inaweza kutokea kweli?
Hiyo inatokea, lakini mara nyingi mwanamke akiwa na ujauzito dalili haziwezi kutokea ghafla ndani ya wiki moja.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa kunakuwa na range ya weeks.
Ndiyo.
Sawa? Lakini dalili kuu ambazo mwanamke anaweza kuzipata akiwa mjamzito, mojawapo ni kushindwa kuona siku zake.
Ni kweli.
Sawa?
Ndiyo.
Dalili ya pili anapata tunaita morning sickness, kwamba anakuwa na kichefuchefu na kutapika mara kwa mara.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Kwamba asubuhi mama anapokuwa anaamka pale anakuwa anaweza kupata kichefuchefu, lakini pia anakuwa hajisikii hamu ya kula, lakini pia anaweza kafika kipindi mpaka akatapika huyu mama.
Na mara nyingi huwaga kipindi cha asubuhi anakuwa analala sana kipindi cha asubuhi.
Ndiyo. Sawa sawa.
Hiyo ni mojawapo kati ya dalili. Lakini hii tunaita hizi morning sickness zinasababishwa na hormones ambazo zinakuwa zinazalishwa, sawa, kwenye placenta.
Ndiyo. Ndiyo.
Hizo ni dalili kuu ambazo mwanamke anaweza kuzionyesha katika kipindi cha awali cha ujauzito.
Ndiyo, ndiyo.
Yeah.
Ya, kwa hiyo kuna dalili nyingine ambazo mama mjamzito anaweza kawa anapata. Kwa mfano, kuna dalili ambazo tunasema kwamba miezi 3 ya mwanzo kwamba ule mfuko wa uzazi unakuwa katika yale maeneo ya chini ya maanake upo kwenye ile sehemu ya nyonga ya mwanamke.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mama anapokuwa na mimba manake kile tunasema kwamba ule mfuko wa kizazi huwa unaanza kuongezeka.
Ndio.
Unapoongezeka kuna uwezekano mkubwa sana ukasukuma kibofu cha mkojo na mama akawa anapata dalili za kukojoa mara kwa mara.
Na anakuwa yeah.
Na akina mama wengi sana huwa wanachanganya tatizo hili na UTI.
Ndio.
Anaweza kahisi kwamba ndio, ndio.
Yaani mara nyingi sana kutana nao. Mara nyingi mno.
Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo mama anakuta anachanganya kwamba anaona kwamba mbona kama ana UTI? Anapata shida, labda anaweza kuwa anapata wakati mwingine na maumivu ya tumbo kidogo. Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho Bwana Dr. Chazi mimi huwa kinanishangaza sana. Ni kwamba unakuta mama ana ujauzito lakini anaendelea kuona siku zake, lakini zile siku zake ambazo unaziona ni tofauti na zile za kipindi cha nyuma.
Ndio, ndio.
Ni kwamba anaweza kawa anatoka na damu, lakini ile damu inatoka kwa kiasi kidogo na kwa muda mchache, ile menstrual period tunaita kwamba kile kipindi cha hedhi kinakuwa kichache zaidi.
Ndio.
Na hii inaweza kaenda kwa miezi 3 ya mwanzo.
Ndio.
Na mama anaweza pia akajichanganya akajua kwamba hii ni nini, imetokea nini, abortion ile ambayo tunasema mimba imeharibika, na tunasema ni mimba ya kutishia kwamba inaharibika.
Ndio. Mimba imeharibika.
Kwa hiyo wakina mama wengi sana wanapata changamoto. Je, Dr. Chazi, leo hii kuna kitu nataka kutuongezea kidogo ukawashauri dada zetu eh?
Kikubwa napenda tu wakina mama wajue kwamba ni muhimu kufuatilia mwendeleo wa mimba yako na kujua dalili za mwanzo za ujauzito.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ili kusije kutokea na matatizo mbeleni.
Ndio, ndio.
Sawa?
Yeah.
Ya matatizo yanaweza kuwa kwako wewe, kwa mama au kwa mtoto aliyekuwa tumboni kwako.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Na hii Dr. Chazi alikuwa anaelezea inaitwa morning sickness, ni kwamba mtu anapoamka anapata hali ya kichefuchefu, lakini wakati mwingine anaweza katapika. Inatokea karibia nusu ya wanawake wenye mimba, wengi wao wanapata shida.
Ndio.
Lakini dalili nyingine mama mjamzito ambayo hutakiwi kusahau ni kuchoka. Mama mjamzito anakuwa anachoka sana sana.
Ndio.
Na kuna wakati mwingine unaweza kukuta ni kwamba kweli unaweza kuwa unaamka asubuhi na kichefuchefu, lakini unaendelea kuwa na kichefuchefu siku nzima. Yaani tunasema kwamba throughout the day ni kwamba mtu anakuwa na kichefuchefu kile, anapata kichefuchefu, na hii inatokea kwenye mimba, hususan wale wanapata mimba ya kwanza. Mara ya kwanza unapata mimba kwa mara ya kwanza unakuwa na dalili hizi mara nyingi. Lakini unapoona kwamba unatapika zaidi kupita kile kiasi mpaka inakufanya kwamba wewe kama mama ushindwe kufanya kazi zako za kawaida za kila siku, unachotakiwa kufanya ni kwamba unaenda hospitali kwa ajili ya kupata huduma. Si unajua kuna ile shida ambayo wanawake wengi wanakuwa wana
Wanakuwa wanatapika kupitiliza.
kupitiliza.
Yaani mpaka ina interfere na normal activities. Yaani mama anashindwa kufanya shughuli za kawaida za nyumbani kwa sababu ya kutapika.
Ni kweli. Ni kweli.
Yeah.
Kwa hiyo na hii akina mama wanapata sana, hususan hao akina dada ambao wanapata mimba kwa mara ya kwanza.
Na mara nyingi saa nyingine inaweza katokea kwa wamama ambao wana Ujauzito wa mapacha, watoto mapacha.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo hii anakuwa na nani, anakuwa anatapika kupita kiasi, yaani mpaka anashindwa kufanya kazi nyingine za nyumbani.
Ndio. Na huwa inakuwa na madhara makubwa sana kiafya.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri kupata huduma za kiafya. Dr. Charles, kuna kitu naongezea?
Ah, kwa kweli imetosha.
Nashukuru sana.